Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi tahirin wa ashabihi tayyibin wa ba'du. Ndugu zangu katika imani, mimi namshukuru Allah mwingi wa rehema na mwingi wa ukarimu. Ndugu zangu, tuko hapa sehemu ya Miramira, kata ya Bugarama, wilaya ya Ngara. Tumekuja na msafara unaoongozwa na Sheikh Twaha Suleiman Bane akiwa na watu wengine wanne, nikiwepo mimi ambaye ni mwenyeji katika eneo hili na mwenyekiti wa kamati ya dawa Jamaati Ansaru Sunna Tanzania, lakini tukiwa tunaongozana na mwenyeji wetu Sheikh Hashim Kabaju, Sheikh wa wilaya hii Jamaati Ansaru Sunna Tanzania, tukiwa na mwandishi wa habari Sheikh Saimu Gwao, tukiwa na mwanasheria Sheikh Huseni na tukiwa na Sheikh Juma Abdalla Kijepa. Lengo la ziara yetu ni kukutana na Waislamu, lakini vile vile kuwaeleza tunachokitafuta na kuonana na nyinyi, kujua mazingira yenu yanaonekana yenyewe yanajionyesha. Tuna wageni wetu ambao ni Waislamu wapya wanaopaswa kusilimu hivi sasa. Watapata bahati ya kusilimishwa na shekhe wetu Sheikh Twaha Suleiman Bane ambaye ametoka Tanzania kuja kwetu, Tanzania ndogo, ametoka Tanzania kubwa kule. Kwa hiyo atatoa salamu, alafu atawasilimisha, alafu ataendelea na mambo mengine. Sheikh Twaha, pamoja na kuendelea tunaendelea nayo, hapa kuna wasilimu zaidi ya 1800. Wote waliokaa hapa wote ni wasilimu. Na hao wanaoendelea kusilimu ni wasilimu wapya. Lakini kama mnavyoona msikiti ndio huo na tunaendelea kusilimisha, lakini kuna wanafunzi waliosoma hapa ambao wanaendelea kusoma, wawili watatu, baadaye matayasara utasikiliza wanavyosoma wasilimu wetu hapa. Sheikh Twaha, karibu. Wanaotaka kusilimishwa hapo. Sheikh Twaha yupo, nadhani sijui waje kwa pamoja. Wale wanaopaswa kusilimu waje. Yes. Kama kina mama msimame hapa. Waje. Panaitwa Mumiramira. Ni Bugarama, kata ya Bugarama.
Wasogee tu hao mama zetu hapo.
Sawa. Maskini kina mama wamekuja kusilimu. Balianga, uje hapa babu atakapokuwa anasema, maana hawa unaona kwamba sawa. Sawa. Sawa.
Watano. Na mwenyekiti.
Kuna kijana huko watano, kijana watano huyo.
Aje. Aje.
Njoo huku.
Aje.
Sore ali hehe azahagarare hano.
Huyu hapa amepiga kilemba chake cha nini?
Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Cha sweta, hataki mchezo. Hivi mchezo.
Nao mapema.
Mashaallah.
Mashaallah.
Kweli kaja kusilimu kabisa maskini.
Mashaallah, mashaallah. Hali yako kwanza. Jambo bwana.
Sijambo.
Hali yako, mzima wa afya?
Salama, mzima wa afya.
Bwana hongera sana.
Asante.
Asante sana. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Imani Philip.
Sawa. Sogea karibu. Yuko wapi mkalimani wetu?
Nipo.
Sogea.
Njoo basi.
Sawa.
Ari mumuntu atamenya Kiswahili muri mwebwe? Safi.
Tutumie lugha gani?
Kuna ambaye hajui Kiswahili? Haya, sawa, haina shida.
Wewe utakuwa mkalimani.
Haina shida shekhe.
Kitu cha kwanza,
Naam.
Aendelee.
huko
Mimi
Naam.
mmekubali kwa hiari yenu kwa Waislamu,
Yes.
Mwemeye mwebwe nyene ku mutima wanyu kuba abayisilamu.
hamkulazimishwa,
Nta muntu yabahase,
hamkutishwa,
nta muntu yabakanze,
hamkushinikizwa,
nta muntu yabahase ngo ngombwa mube abayisilamu.
mmeupenda moyoni mwenu Uislamu.
Mwabwikunda ubusilamu mwebwe nyene mu mutima wanyu.
Haya, nifatisheni mimi.
Mumukurikize icyo avuga mzee.
Bismillahi,
Bismillah.
She anaanza huyu kwanza wanakuwa wote pamoja.
wataenda pamoja, wote pamoja, wote pamoja.
Icyo avuga mwese muvugira hamwe.
Hawezi kusogea mbele kidogo hapo.
Avuze bismillahi, mwese muca mugira bismillahi.
Ngoja asogee mbele kidogo.
Bismillahi
Bismillah.
Bismillahi nyote.
rahmani
Rahman
rahimi,
Rahim.
ashhadu
Ashhadu
alla
alla
ilaha
ilaha illa la
illa Allah wa ashhadu
wa ashhadu anna
anna Muhammadan
Muhammadan
Rasulullah
Rasulullah
wa anna Isa
wa na Isa
Abdullahi
wa Abdullahi
wa rasuluhu.
wa rasuluhu.
Nakiri
Nakiri moyoni
moyoni na natamka
na natamka
kwa ulimi kwamba
kwa ulimi kwamba
muumba mbingu na ardhi
muumba mbingu na ardhi
na vilivyomo
na vilivyomo ni Allah,
ni Allah, na kwamba
na kwamba Muhammad
Muhammad sallallahu alaihi wasallam
sallallahu alaihi wasallam
ni mjumbe wa Allah,
ni mjumbe wa Allah,
ni mtume wa Allah,
ni mtume wa Allah,
na kwamba Yesu Kristo
na kwamba Yesu Kristo
ni mja wa Mungu,
ni mja wa Mungu,
ni mtume wa Mungu,
ni mtume wa Mungu,
na si Mungu, na si mwana wa Mungu,
na si Mungu, na si mwana wa Mungu,
na si mshirika wa Mungu.
si mshirika wa Mungu.
Imeisha.
Hari icyo mutumvishijemo? Icyo byasigura byavuga ko kwemera kw'Imana ari imwe rudende. Murantegera? Intumwa y'Imana Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuba ari intumwa y'Imana, atari Imana. Kandi Yesu Kristo, Yesu wo bavuga abandi bose, ni intumwa y'Imana, si Imana. Siko?
Ni kweli.
Umaze kuvuga ayo majambo, ubu umaze kuba umuyisilamu. Sawa?
Sawa.
Buri umwe muri mwebwe ahige izina ryiza ryamaze kwiyumvira ati jewe nzokwitwa iri zina. Mwebwe abagoregore izina ry'ikigoregore cyangwa ry'igikobwa, uyu mugabo gabo izina ry'abagabo gabo. Sawa sawa. Kuva uyu munsi mwebwe muri abayisilamu. Sawa? Nta muntu ategerezwa kuja mu ikanisa, urumva? Kuva uyu munsi mwebwe mubaye abayisilamu. Sawa sawa? Haya, vizuri.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab.
Amin. Amin.
Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adkhilna al-jannata ma'al abrar. Allahumma hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Wa salli allahumma ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Kana mwicara n'abajya ba mama bagenzi bawe.
Majina wapewi majina.
Majina.
Sasa ngoja
Ngoja.
Majina, dushaka amazina.
kwanza, Uislamu sio jina.
Ndivyo. Mila waliokuwa nao. No.
Tafsiri hiyo.
Ubusilamu si izina, murantegera mumvirize.
Uislamu ni matendo na itikadi,
Ubusilamu ni bikorwa no gukurikiza.
lakini ni vyema
Kandi ni vyiza
katika jamii mchanganyiko
mu bantu mubana ruvange
kutambuana kwa majina,
kumenyana ku mazina,
kwa sababu
kubera hariho ibintu ntakoregwa
yapo mambo hafanyiwi ila Muislamu.
kereka umusilamu wenyene.
Tunataka awe na jina
Dushaka abe n'izina tumumenye ko ari mwene wacu.
tumjue kuwa ni mwenzetu, lakini kubwa
Ariko ikintu kinini
ni itikadi moyoni
kwizera mu mutima
na maneno ya kila siku
n'amajambo ya buri munsi n'ibikorwa byo gusenga.
na matendo ya ibada. Hayo ndiyo muhimu,
Ayo niyo dutegerezwa, niyo ngenderwa.
na kwamba hawa waliosilimu
Mwebwe mugiye mu Buislamu uyu munsi muri abayisilamu rudende nta kigabanukako, mufise uburenganzira bwose
ni Waislamu kamili, wana haki sawa na Waislamu wote
munganya n'abayisilamu bose na bamwe basaze na bamwe bavukiyemo.
waliotangulia. Hakuna mgeni
Nta mugenyi mu Busilamu n'umwenyeji yavuga, twese turi cyo kimwe.
na mwenyeji, sote ni Waislamu, tuko sawa. Jambo muhimu
Icitondegwa
ni kuhudhuria darasani
ni ukwihangana kuza mu musigiti gusoma ukamenya ubusilamu bwawe.
ukajua Uislamu wako, usije ukafanya yale yale ya Ukristo,
Ntuza ngo ukore bya bindi by'ubukirisu
kwa sababu kama hukujifundisha huwezi kutofautisha matendo.
utize, ntushobora gutandukanya.
Uislamu una maadili yake
Ubusilamu bufise imigenzo yabwo mu kwambara, mu kurya, mu kunywa, mu kuramukanya n'ibindi byose bikurikira.
katika kuvaa, kula, kunywa, kusalimia na kadhalika. Sasa lazima tujifunze.
Ni ngombwa twige.
Tunashukuru nchi yetu
Turabashimiye, isi yacu yaratanze uburenganzira buri umuntu kwiyizera, kumusenga Imana yaturemye, gukurikiza idini yukunda, kuko si twebwe twese
imeruhusu kila mtu kuamini, kumwabudu Muumba kwa dini aliyoipenda, kwa kuwa sisi sote tumechagua Uislamu, lazima tufanye Uislamu,
twacaguye kuba abayisilamu. Ni ngombwa dukurikire ubusilamu,
tuoane Kiislamu,
tutorane cyangwa twabirane mu Buisilamu,
tulee watoto Kiislamu,
turere abana mu Buisilamu,
wamjue Allah wao,
bamenye Imana imwe rudende ariyo Allah, bamenye intumwa y'Imana Mtume sallallahu alaihi wasallam, bamenye Qur'ani,
wamjue Mtume, waijue Qur'ani, wazijue haki zao,
bamenye inkurikizo zabo,
waijue haki ya nchi yao na waiheshimu serikali yao.
bamenye haki zabo, kandi bayubahe serikali yabo.
Lakini zaidi ya yote
Ikisumba byose
wauchangie Uislamu wao,
babutera inkunga, babuhe imfashanyo Ubuisilamu,
wawe mabalozi wema
mube ababarozi mu bandi batari abasilamu bose, abandi bose batari abayisilamu babukunda ubusilamu kukubaraba mwebwe.
kwa jamii zisizokuwa za Waislamu. Wengine wasiokuwa Waislamu waupende Uislamu kwa kuwaona wao. Wakitenda mabaya wameuaibisha Uislamu.
Mukoze ibibi muzoba muteteje ubusilamu.
Tunamuomba Allah awape nguvu wote, atupe nguvu sote,
Tunasaba Imana yacu twese abaha inguvu mwesi, natwe aduhe inguvu
tuenzi Uislamu wetu,
tubukurikize ubusilamu bwacu, tuburinde kandi
tuulinde Uislamu wetu, tuueneze Uislamu wetu, na mwishowe Mwenyezi Mungu atupe pepo ya Firdaus.
tubukwize hose. Imana iduhe ipepo ya Firdaus, tube hamwe n'intumwa yacu Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Tuwe pamoja na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na waombea kila la kheri
Mwese turabasabira amahoro mwese mwese na bose baje ngaha.
kwa wote. Lilitumika neno msilimu, ni neno tu, lakini Waislamu wote tuko sawa.
Sawa kabisa.
Madam nimesilimu leo, niko sawa na Muislamu aliyekuwa toka enzi hizo,
Ijambo rivuga ngo yasirimu ntirikora, ahubwo umaze kuba umusilamu uyu munsi wewe ni sawa na wa wundi yavukiye mu Buisilamu kuva kera, kubera
kwa sababu hata Omar bin Khattab
arimo avuga na Umar ibn Khattab yabanje atari umuisilamu,
alianza kuwa si Muislamu, halafu akawa Muislamu.
baadaye aba umuisilamu.
Ni kitu cha kawaida.
Ni ibintu bisanzwe nk'uko tutandukana mu kuvuka.
Kama tunavyopishana kuzaliwa, huyu anaanza, huyu anakuja, lakini tukishazaliwa wote ni binadamu, tuna haki sawa.
Umwe arabanza, twese tumaze kuvuka twitwa abantu.
Ukimuua mtu mwenye umri wa miaka 100
Umaze kwica umuntu w'imyaka 100 ni sawa n'umwana avutse uwo munsi.
sawa na kitoto kichanga cha siku moja, ni haki sawa. Na Uislamu ndio hivyo hivyo, aliosilimu miaka 1000 na sasa hivi tuko sawa.
Uba wishe abantu. N'ubusilamu ni kubuntu. Ariyo siri mu myaka 100 cyangwa 1000, ubu turi cyo kimwe.
La msingi kujua, kujali na kuenzi.
Tubumenye kandi tubukurikize.
Shukran. Salamu alaikum.
Murakoze cyane. Wa alaikum salam.
Waambie wasimame kwanza.
Wewe
Wasiondoke.
Subirini kidogo.
Sheikh Jepa anataka tie neno kidogo.
Subiri kidogo.
Anataka wape nini kwa niaba yake?
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salama.
Kwa niaba ya iTravel, kwa niaba ya ndugu yangu Bwana Huseni, tumeamua kwa hawa ndugu zetu walioingia kwenye Uislamu machoni mwetu tuliokuwa tuko nao, basi tumewalenga kila mmoja tutampa 10,000 ili wapate mlo wa leo na mengineyo. Iwe ni kheri kwao na pia iwe ni dua kwetu sisi kama wageni pamoja na Uislamu kiujumla. Basi naomba tuzipokee hizi inshallah.
Kugira ngo muronke n'agafunguro k'uyu munsi.
Asanteni. Mdumu katika Uislamu.
Majina, waambie majina watapewa.
Amazina mwemwe.
Wafuatilie majina.
Mubanze muhagarare. Kwa mdada arihe?
Chagueni au niwape?
Majina ni muhimu.
Amazina aho babacagurire.
Au niwape?
Muricagurira amazina cyangwa babahe? Wewe uliitwa Sara. Sara.
Sara, mashallah.
Ehe. Wewe Zena, mashallah.
Zena, mashallah.
Mmoja anaitwa Sara, mwingine anaitwa Zena.
Zena wewe Mariam, mashallah.
Mariam. Jina naye dada yangu baba mmoja wa
Mama Yesu.
Huyo
Ya mashallah.
Mariam. Ndio huyo
hiyo Mariamu, hiyo ndo Maria hiyo, ndo inaitwa Mariamu.
dada yangu.
Na huyu mwanaume
Salima, Salima,
Salma alikuwa mke wa mtume huyo.
Dada yangu
Salima.
na dada yangu wa kwanza
Na wewe hapo?
Na wewe bado wewe. Jina. Angalau hii Kiswahili kile. Jina. Jichagulie jina.
nimpe mimi
Na Furaha.
Zaina. Halima
Mwacha jichagulie, mwacha awe huru. Furaha hapa. Na haya, ngoja mashaka wakuchagulie jina.
Bi Khadija,
Khadija, mashallah.
mke wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Haya, na ndugu yetu
Bi Khadija,
Khadija.
hapa
Khadija.
Mimi naitwa Ibrahim.
Khadija, wajumbishi.
Ibrahim. Na kijana huyu naye amechukua jina la Ibrahim.
Huyu Ibrahim.
Ya salam, baba wa mitume.
Nadhani mashekhe mmewafahamu, natakiwa mwajue majina yao na muwe nao na mwafundishe dini, msiwaache vivi.
Imamu hawa watu wafuatilie sana. Waingize kwenye rejista, waandike, wafahamu, lakini pia ni vizuri kuwajua mpaka wanakotoka. No.
Ni wenzetu sana, ni wenzetu sana.
No. Baadaye tutaleta fomu ya kujaza Waislamu wote wote, hata sisi ambao ni
Basi mtazamaji, popote pale ulipo, ni tarehe 23 mwezi wa 10 huu mwaka 2023 kutoka eneo la Bugarama lililopo mpakani baina ya Tanzania na Burundi. Ni ziara hii ya taasisi ya iTravel chini ya Sheikh Twaha Suleiman Bane, ambapo umeona watu watano wamesilimu katika kijiji hichi kinachoitwa cha Kimilamila. Nafikiri ni Kimilamila jina kama sikosei, ambapo tumewasili hapa mida ya dhuhuri kwa ajili ya kutoa semina mbalimbali ya mambo ya hija na mambo mengine, lakini tumekutana na neema hii. Inaambiwa hawa watu zaidi ya ni kama unavyoona ni watu wengi ambao hawa ni miongoni mwa watu ambao wamesilimu, ambapo msikiti wao ndio kama unavyoona una eneo lao ni porini kabisa huku maeneo ya Bugarama karibu na Tanzania na Burundi. Sasa tusikilize kinachoendelea baada ya hawa watu kusilimu.